Wowo, tufurahie Sabasaba, wowo, Sabasaba, wowo, wowo, tufurahie Sabasaba, wowo.
Yes, mtazamaji wa TBC1, karibu kwa mwendelezo wa vipindi hivi vya Sabasaba. Hapa ndiyo tumekita kambi tangu siku ya kwanza kabisa na tutakuwa nawe mpaka hapo inapofika tamati. Tumia wasaa huu kutangaza biashara yako, bidhaa yako ama huduma yako iweze kuwafikia Watanzania na ambao sio Tanzania, lakini wamefika katika viwanja hivi ambavyo kwa mwaka huu imefana nayo kwa namna yake. Nikukumbushe ni maonesho haya ya 47 ikiwa ni mwaka 2023. Mimi ni Halid Gangana. Ukifika hapa Sabasaba nikwambie usisite kufika katika banda la TTCL, banda ambalo lipo kabisa njiani upande wako wa kulia kama unaelekea katika ile banda maarufu kule la mikutano, banda la Mfaume Kawawa ama banda la Kobe, ambao mikutano kule ndio inafanyika. Ufunguzi pale tuliona hotuba ikifanyika pale na hata kufunga hotuba itafanyika pale pale. Sasa TTCL wana mambo mazuri sana. Ndio, ikiwa Tehama Day wao ndio wameshiriki kwa kiasi kikubwa sana kuhakikisha miundombinu ya mtandao ya internet yanakuwa safi kabisa. Tulimwona hapa waziri wa habari, mawasiliano na teknolojia ya habari Nape Nnauye akipita kwa banda hili akiwasifu, akiwapongeza siku ya Tehama Day, nao wakieleza namna wanavyotoa huduma zao mbalimbali. Alipitishwa hapa katika banda hili sehemu tangu simu ilipoanza mpaka hatua ya sasa ilivyo.
Jana nilikuwa Malawi, naona nimesign Kasumulo.
Kasumulo hapo.
Connection yetu ni hii.
Ndio. Na kitu ambacho kilitusumbua nadhani hata kama walikulalamikia kwa kipindi kirefu, eneo hili la kutoka Mbeya mjini mpaka Kasumulo tulikuwa hatuna redundancy. Yaani tulikuwa tumeichimbia kebo chini na ipita kwenye nguzo za umeme, lakini katika link hiyo hiyo. Kwa hiyo ilipotokea mafuriko tulishai kupata outage. Lakini sasa hivi katika mradi wa upgrade tunatengeneza njia nyingine ambayo itaunganisha kituo cha Kasumulo na Tunduma. Kwa hiyo itaongeza availability ya
Ndio nitaka kujua hii kazi imeshaanza hii.
Yes, iko katika contract, yes. Yeah, yes.
Inachukua muda gani? Disemba.
Yes.
Sawa.
Yeah.
Nimemwahidi rais na jana tumesaini makubaliano na Malawi kwamba tunawahakikishia hawana sababu ya kwenda huku, wabaki na sisi, tutawapa hii hilo
Yes. Ndio. Peter. Yeah. Yeah. Na hii ikishafika hapa ni kwamba inatuingiza sasa kwenye ring mbalimbali ambazo tunazi upgrade, kwamba hata kupitia Western Ring na kurudi hapa kukitokea na kati ya namna
Kwa hiyo ikitokea kati ya huku we can go this road.
this way na itatupunguzia sana malalamiko ambayo tumekuwa tukiyapata kutoka Malawi.
Afadhali.
Tunashukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa uamuzi ambao serikali imeufanya kutupa sisi mkongo wa taifa. Sisi tumelichukua hilo jukumu, tutauendeleza, na kama ambavyo unafahamu ifikapo mwisho wa mwaka huu tutakuwa tumefika wilaya 99, lakini kabla ya mwisho wa mwaka wa fedha Juni 2024 tutakuwa tumezifikia wilaya zote. Lengo ni kwamba tukiwa tunaiangalia serikali inavyowafikia wananchi, tunataka mkongo wa taifa na kapasiti zake ziwe zinafika kule katika wananchi wote na waweze kuwa wanatumia huduma za serikali na huduma mbalimbali za mawasiliano kwa zenye ubora wa juu zaidi kama ambavyo tunaendelea kudemonstrate.
Wowo, tufurahie Sabasaba, wowo, tufurahie Sabasaba, wowo, Sabasaba, wowo, wowo, tufurahie Sabasaba, wowo.
Kuonyesha kitu kikubwa sana kwamba hii ni shirika ambalo lilikuwepo kwa muda mrefu sana. Eneo hili linaonyesha zile simu zetu za zamani za kukoroga zile, alafu na nani, alafu hii ndio switchboard ya zamani.
Chomoa na unganisha.
Historia hii inatuambia mwaka 1920 pale ambapo tunaita Simu Street ndio ilikuwa installation yetu ya kwanza kabisa ya mawasiliano. Kwa hiyo tumekuwepo kwa zaidi ya miaka 103 mpaka leo hii. Lakini tupo tukabadilika tukaenda pale kwenye simu za kukoroga tumepiga, tukaanza zile za touch tone miaka kama 45 50 iliyopita, tukaenda, unakumbuka fax machine, kuna zile zilikuwa tunazitumia simu kwa ajili ya mafundi wetu walikuwa wanazitumia hizo.
Kwenda mtaani.
Tukaanza kwenda kwenye digital phones mpaka sasa hivi tuko kwenye fiber optic. Tunachojaribu kuwaambia wananchi wa Tanzania ni nini? Tulikuwepo kwa miaka zaidi ya 100, tutakuwepo miaka 100 zaidi ijayo. Banda letu linatuambia tunafungua uchumi wa Tanzania kuingia katika digital economy in Tanzania. Sisi ndio tunakoenda huko.
Wowo, tufurahie Sabasaba, wowo,
Ndiyo, hamna tena makebo kebo manini, fresh kabisa, wireless, kifaa kile unavuta fresh kabisa. Lakini huduma za internet nazo si mchezo. Tumeshuhudia hapa waziri akizungumza moja kwa moja na mtendaji ambaye yupo Dodoma kule kutoka TTCL wakitoa huduma hiyo ya video conference, lakini alizungumza na watu ambao wa TTCL, watendaji ambao wapo ofisini makao makuu kule takriban kilomita 10 kutoka hapa, na wameelewana, hakuna chenga, hakuna nini. Sasa leo nataka tuzungumze tena juu ya undani zaidi juu ya ushiriki wao katika siku hii ya Tehama ama Tehama Day, na tuzungumze na mkurugenzi wa biashara aweze kutufahamisha kwa namna gani walivyofanikisha siku hii kuwa nzuri zaidi.
Kwa sasa tayari shirika limeshajenga miundombinu, mkongo wa taifa upo unatoa huduma nchi nzima, lakini tunauelekeza sasa mkongo wa taifa katika ngazi ya wilaya. Lakini pili ni kuwaelewesha Watanzania kwamba tunapofikisha mkongo huu katika ngazi hiyo, wao wananufaikaje na maisha yao yanabadilika vipi. Kwa hiyo hilo linakuja sasa katika sehemu ya pili ambayo Shirika la Mawasiliano Tanzania sasa linaondoa mkongo wa taifa katika ngazi ya wilaya kwenye maofisi na kupeleka majumbani kupitia huduma yetu ya Fiber Mlangoni, ambayo Watanzania sasa wana nafasi ya kuweza kupata huduma ya uhakika kwa gharama nafuu kupitia mkongo wa taifa na kuweza kupata huduma hiyo majumbani kwao kwa gharama nafuu kabisa. Kwa hiyo hayo mambo mawili ukiyakusanya yanawaweka Watanzania katika nafasi moja ya kupata huduma ya uhakika ambayo haina ubabaishaji wowote, lakini kwa gharama nafuu kabisa. Lakini pili, inawahakikishia Watanzania sasa kwamba mabadiliko yote ya kidijitali wataweza kuendana nayo, kwa sababu tayari ile njia kuu ya kufanya mawasiliano ambayo ni mkongo wa taifa imewafikia katika ngazi ya familia. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo tumewataarifu Watanzania leo kwenye ngazi ya miundombinu. Lakini unapoenda kwenye uchumi wa kidijitali kuna swala kubwa sana ambalo ni data inayotoka kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Kunakuwa na data na taarifa nyingi. Kwa hiyo Watanzania wanajiuliza sasa, okay, tumeshafanya haya yote, kuna miundombinu, tutatunza wapi hizi taarifa? Kwa kingine tulichokuwa tunawataarifu Watanzania siku hii ya leo ni utayari wetu katika vituo vyote 24, kwa maana telephone houses nchi nzima, kuweza kutunza data au kumbukumbu za taarifa zote hizi zinazochakatwa katika uchumi wa kidijitali. Kwa sasa tumefungua vituo vyetu vyote 24 nchini, vina uwezo wa kutunza taarifa, kwa maana ya kitaalamu kwenye mawasiliano tunasema co-location au upangishaji wa vifaa vya mawasiliano. Lakini kwa ngazi ya kitaifa tuna kituo chetu kikubwa, kituo cha kimataifa cha data center kilichoko hapa Dar es Salaam, ambacho kina uwezo sio tu wa kutunza taarifa za ndani, pia za nje ya nchi, kwa maana nchi za jirani zinazotuzunguka. Kwa hiyo hii ni layer ya pili ambayo tumewataarifu Watanzania leo kwamba tunapowapeleka kwenye uchumi wa kidijitali tunawapa huduma za uhakika zenye gharama nafuu, lakini tuna uwezo pia wa kutunza data zao kwenye usalama wa hali ya juu bila kuhofia udukuzi, kuhofia namna yoyote ya kuingiliwa na watu wasiokuwa na nia njema, kwa sababu tayari sisi tuna mifumo hiyo na imekuwa ikifanya kazi kwa muda mrefu.
Sawa sawa. Mpo hapa Sabasaba na imekuwa ni utamaduni wenu mara kwa mara kuwepo hapa. Hebu tuambie, mwaka huu mtu akija hapa kwenye banda lenu atakutana na huduma zipi?
Kimsingi mwaka huu kama umeona katika banda letu unapoingia unaona ujumbe wetu kwa Watanzania ni opening the doors to digital economy. Tunawafungulia milango kwenye uchumi wa kidijitali. Hii inamaanisha kwamba tunawaandaa Watanzania kuingia katika dunia ya kidijiti, na tumeionyesha hiyo kwenye banda letu kwa kiasi kikubwa sana. Kama umeona katika banda letu tuna eneo la nje ambalo tunaonyesha huduma zetu za kawaida, huduma za simu za mkononi pamoja na zile huduma za kawaida za mawasiliano. Lakini unapoingia ndani ya banda hili unaingia kwenye banda la kidijitali. Banda hili kuna teknolojia za hali ya juu zinazoonyesha kasi ya internet. Kwa mfano utaona kuna mawasiliano ya moja kwa moja kati ya Dar es Salaam na Dodoma yanafanyika kwenye huduma yetu ya video conferencing. Lakini baada ya hapo unaona kuna huduma ya wholesale na corporate, kwa maana wateja wakubwa na makampuni, ambayo inatolewa maelezo na maafisa wetu walio TTCL Corporation makao makuu. Ni takribani kilomita 10 kutoka hapa, lakini wako hapa kwa kutumia hologram wakielezea huduma mbalimbali. Hii isingewezekana bila kuwa na kasi ya internet ambayo ni kubwa na ya uhakika. Kwa hiyo unapoona hivi tunawaonyesha Watanzania kwamba sio tu tunawapatia taarifa ya kuwa na internet yenye kasi, hapana, tunawaonyesha pia internet yenye kasi inatoa matokeo gani. Kwa mfano hiyo hologram na video conference tunayofanya kwa watu walio mbali na wako hapa wakitoa hizo huduma.
Lakini pia katika banda letu tunaonyesha namna mkongo wa taifa ulivyosambaa nchi nzima, na sio tu kusambaa, unavyoweza kutoa huduma pia kwa taasisi, makampuni na watu binafsi. Kwa hiyo ukifika kwenye eneo la mkongo wa taifa hutaona tu ramani ya mkongo, ila utaweza kuona mpaka uwezo wa mkongo kutoa huduma hizo pale katika demonstration yetu. Na eneo hilo sasa, baada ya kulivuka, utakuja kwenye eneo ambalo ndio tunaonyesha utunzaji wa data na kumbukumbu za kidijitali kwa maana ya data center au colocation centers. Kwa hiyo kwenye eneo letu la data center utaweza kupewa taarifa na kuona kwa kushuhudia namna gani TTCL wanaweza kutunza data, namna gani TTCL atalinda data zako, namna gani TTCL itawezesha wewe mtumiaji kutokuwa na hofu yoyote juu ya data ambazo unazo. Na sehemu ya mwisho utaona tumefunga internet katika mlima Kilimanjaro toka katika kilele cha Uhuru na mpaka chini unapoanza kupanda mlima. Na internet hile kwa sasa inatumiwa na wageni wote wanaopandisha mlima Kilimanjaro na kushuka. Kwa mageuzi haya sasa tunayaonyesha hapa. Utakapofika kwenye eneo hilo utaona picha za moja kwa moja kutoka katika vituo vyote vya mlima Kilimanjaro ambavyo vinawezeshwa na internet ya TTCL. Na picha hizi ni za moja kwa moja, utaona watalii wanapanda na kushuka. Hii inaonyesha jinsi tulivyojizatiti kwenye kufika eneo lolote. Kama TTCL Corporation imefikisha mawasiliano kwa njia ya fiber juu ya kilele cha mlima Kilimanjaro, basi itaweza kumfikia Mtanzania popote alipo katika nchi hii.
Sawa sawa. Maisha ya mtandao, maisha ya network, maisha ya data ndio tunaelekea huko, dunia ilipo huko. Mmewagusa mpaka vijijini kama mnavyojinasibu hapo. Watoe hofu juu ya gharama ya matumizi ya masuala hayo ya mitandao. Zipo kampuni ambazo Watanzania wengi hawaridhishwi na bei zao kutokana na gharama na kipato chao. Nyinyi vipi TTCL?
Kikubwa ni kwamba Watanzania ningependa kwanza wafurahi sana. Wafurahi kwa sababu shirika lao linajua nini wanataka. Wanaposikia mkongo wa taifa unawafikia, wengi wanahusisha labda na gharama za aina yoyote. Hapana. Sisi tunatoa huduma za kukufikishia mkongo wa taifa nyumbani kwako bure. Kwa unapata fiber nyumbani kwako na vifaa vyote vitakavyowezesha internet bure. Kinachompasa mteja kufanya wa TTCL ni kulipia bando tu matumizi atakayoyafanya, kwa maana matumizi ya mwezi. Na matumizi haya anaanzia kulipia kiwango cha chini kabisa ni 55,000. Anapolipa 55,000 atatumia mwezi mzima bila kujalisha wako wangapi nyumbani, mkiwa 100, mkiwa 50, mkiwa 40, wote mtatumia huduma hiyo hiyo moja, na baada ya mwezi mtalipia tena. Kwa hiyo haina ukomo kwamba baada ya siku tatu bando limeisha. Hapana, huduma hii ukishalipia kwa mwezi utapata dedicated internet mwezi mzima, na unaweza kulipia kwa mwaka. Kwa hiyo wewe na familia, ndugu, jamaa, mkawa mnatumia internet hii mwaka mzima au miezi 6. Kwa hiyo tofauti yetu na watu wengine ni kwamba sisi hatukutozi gharama za kukuletea huduma, ni bure.
Wowo, tufurahie Sabasaba, wowo, Saba